Washabiki, yani washabiki huwa hawachambui mpira ama huwa hawaendi pale kuanalyze. Washabiki wanaenda pale for passion. Ushasikia kwamba passionate fans, eh? Wanaenda pale kwa hisia, ni hisia muda ule zinakuwa zinakimbia kwenye damu zao. Na wanachokiona pale hawakai shabiki ana nafasi ya kuweza kutafsiri soka njenge kiutaalamu. Anachotafsiri ni kile anachokiona wakati huo. Anachotafsiri pia ni kuhusishanisha matukio. Kumbuka kwamba kama wewe ni Metacha, unatakiwa ukumbuke kwamba na takriban mwezi mmoja uliopita uliposti kwenye akaunti yako ya Instagram kwamba unataka kuondoka.
Kwamba
Uliposti kwenye akaunti yako ya Instagram kwamba huna maelewano mazuri na nani na baadhi ya viongozi, si ndio? Wakati huo huo ni wewe huyo huyo ambaye tayari ulianza kuhusishwa na utovu wa nidhamu na watu ambao wapo wanaokuzunguka. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo kumbuka ile perception ni kitu ambacho washabiki wanakibeba moyoni. Siku ikitokea hata bahati mbaya, shabiki haijui bahati mbaya, Si ndio?
Kama ilivyotokea leo.
Umenielewa? Kwa hiyo hata inapotokea bahati mbaya ya kimchezo, shabiki hawezi kukuexcuse kwa sababu kwa wakati huo, kwa sababu ana hisia, anakuwa anaunganisha matukio. Na kumbuka kwa wakati huo huo Yanga haina nafasi ya kufanya blunder yoyote, si ndio? Kwa hiyo kwenda kuanza kuhitilafiana na mashabiki na vitu kama hivyo, unakuja unajikuta wewe unakuwa ni the most hated player, si ndio? Unayechukiwa zaidi na mashabiki. Na hii sio Bongo tu, hii ni duniani kote, kwenye timu yoyote. Ikitokea tafrani kwa mchezaji na uongozi, tafrani na kati ya wachezaji na wachezaji wenzie, linapotokea tatizo ndani ya uwanja, hakuna shabiki anayekuunga mkono. Imewatokea wachezaji wengi, Metacha hatakuwa wa kwanza, lakini lazima uwe, tunasema uwe na cool head, yani lazima uwe na kichwa kilichotulia, uweze kucontrol mwenyewe hisia zako, kwa sababu unakuwa kwenye eneo la kupoteza zaidi kuliko shabiki, kwa sababu shabiki hata akimtukana Msola, kesho huyo shabiki Msola atataka hela yake. Umeelewa? Kwa hiyo hata wewe ukiwa mchezaji huwezi ukajibishana na shabiki, kwa sababu mwisho wa siku wewe unakuwa kwenye eneo la kupoteza zaidi kuliko shabiki. Kwa hiyo nadhani ni vitu vya msingi vya mtu kufahamu.
Kwa bahati Coutinho umeongea jambo zuri sana, na nadhani niseme tu kwamba kuna kitu kiko ndani ya Metacha na anapaswa kukitoa. Kuna kitu kinamsumbua nadhani, na binafsi yangu naamini si jambo zuri katika maisha yake ya mpira. Kwa bahati mbaya sana, kuna ndoa moja mbaya sana imefungwa kati ya mashabiki wa Simba na wa Yanga. Mashabiki wa Yanga wakikuchukia, usitegemee kwenda kupata support kubwa kwenye mashabiki wa Simba, unless otherwise wawe wanakuhitaji. Na mashabiki wa Simba wakikuchukia hivyo hivyo, usitegemee kwenda kupata support kwa mashabiki wa Yanga. Ukishaanza kutuhumiwa na upande mmoja, usitegemee upande wa pili watakwenda kukuamini. Kwa hiyo nadhani anapaswa kuondoa hiyo ego ambayo iko ndani yake. Anahisi kwamba tayari ni mchezaji mzuri, golikipa bora, wanamtegemea, lakini anapaswa kukumbuka kwamba hii ni timu kubwa. Muda wowote, saa yoyote, wanapata kipa yoyote wanayemtaka kwa gharama yoyote, kwa muda wote, na muda wowote huo unaweza ukaondoka. Kwa hiyo anapaswa kujua kwamba yeye bado ni kijana mdogo, mashabiki wanamhitaji. Hicho anachokifanya cha kwenda kujaribu kujibizana nacho bado kwa umri wake hapaswi kukifanya hivyo. Wapo wachezaji ambao wanakuwa na jeuri hizo. Ndio maana juzi Ronaldo alitupa ile beji ya timu ya taifa, lakini bado watu walikuwa nyuma yake, kwa sababu tayari ameshaipigania taifa, kwamba hata kama utakosea watu wako nyuma yako. Leo hii Metacha unakwenda kujibizana na mashabiki, umeifanyia nini Yanga? Yaani kiasi kwamba hiyo jeuri umeitoa wapi? Yaani ni ile kama unalala nyumbani mpaka saa 5, baba yako anakuuliza, yaani unalala mpaka saa 5 hii, wewe ni nani kwenye nyumba?
Kwa raha gani?
Lakini imagine wewe umemnunulia baba yako gari, lala mpaka hata saa 10, atakuuliza mwanangu, hausikii baridi tukuongezee shuka, lakini hujafanya chochote ndani ya Yanga. Hiyo jeuri ya kwenda kujibizana mashabiki unaitwa. Kwa nadhani bado ni kijana mdogo na anapaswa kuomba radhi katika hicho ambacho amekifanya.